Wadau mbalimbali, Rotary Club, Lions, wote walisaidia pamoja na wananchi wa pale. Pale tuna chumba cha upasuaji, tuna huduma mbalimbali ambayo karibu inafanana na za hospitali. Kwa hiyo angalau huduma ya kwanza iliweza kupatikana hapo hapo jirani, lakini tumeona umuhimu kwamba ameweza kuletwa kwa helikopta kutoka Magugu mpaka hapa, na hata huyu mwingine ambayo ameumia kwenye shingo, helikopta imemfuata itamleta, lakini helikopta hii sio ya kwetu, inatoka Kenya. Ni vizuri pia na sisi tukawekeza kwenye ndege hizi ambazo ni kama ambulance na ni flying doctors, lakini pia tuwe na helikopta yako maeneo ambapo ndege hatuna viwanja kila mahali. Lakini mbali na hiyo, tuwe na huduma za kwanza katika maeneo yote ya barabara kuu, ambapo bahati mbaya ikitokea ajali, basi huduma hiyo wananchi waweze kupata. Tunashukuru serikali imeweza kuwekeza, kwa mfano kituo cha afya pale, kawaida aina ya watumishi wanatokea stahili kuwepo pale wako wa ziada, wale wako ambao wanakuwepo kwenye hospitali za wilaya. Kwa hiyo huduma nyingi waweza kupatiwa pale kutokana na watumishi wa kutosha, lakini pia vifaa vya kutosha. Ni kweli katika eneo waliopata ajali ni eneo ambayo sisi tunaita eneo la karibu na Mdori, yaani kutoka Minjingu kama unaelekea kuja vilima vitatu, kuna eneo pale ni inaunganisha hifadhi ya Ziwa Manyara na hifadhi ya ziwa nani, hifadhi ya Tarangire pale kwa sehemu kubwa, na ukija mpaka huku Makuyuni muda ile ya alfajiri, na ndo mahali ambapo wao walipata ajali asubuhi mapema, unakuta wanyama wengi sana wanavuka barabara. Yaani kama ni jioni unaweza kukutana na tembo, lakini mchana una twiga, nyumbu, pundamilia, ni vitu vya kawaida kabisa. Utafikiri huko hifadhini. Ni eneo ambalo ni kwenye eneo ambayo inaunganisha hizi hifadhi mbili. Kwa hiyo ni corridor ya wanyama kwenda hifadhi moja kwenda hifadhi nyingine. Waliweza kumfikisha katika kituo cha afya Magugu ambayo ina huduma karibu zote na ni jirani pale, ni kama kilomita 25 kutoka pale alipopata ajali. Kwa hiyo waliweza kumwaisha pale pamoja na wenzake wote, wakapatiwa huduma kwanza, na waliona kwamba kwa ajili ya yule wengine walioumia vibaya pia na yeye ikaonekana kwamba sio vizuri kuwaleta kwa ambulance. Kwa hiyo wakahakikisha kwamba ni helikopta au ndege ingeweza kuwaleta.
Kabla ya hapo hali yake ilikuwa inaonekanaje? Kabla haja alikuwa anazungumza kawaida mlipomkuta eneo la ajali ama?
Yeye alipochukuliwa pale, sisi watu wengi, kila mmoja wakati alipofika kituo cha afya ndo watu wengi wamepata habari na nini, na kutoka pale yeye akawa anaendelea kuongea na pamoja, uzuri na yeye ni daktari, kwa hiyo hata yeye kile matibabu yote alikuwa anapatiwa, yeye mwenyewe pia alikuwa anatoa na ushauri kwamba hivi na hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni daktari wa binadamu na huduma zile zote alikuwa anajua kinachoendelea, na yeye mwenyewe alikuwa anashauri mambo, baadhi ya mambo. Isingekuwa kituo cha afya imeboreshwa kiasi hicho, ilibidi huyo mtu labda angekimbizwa mpaka Babati, kilomita nyingine 35 tena. Kwa hiyo tunashukuru ile kituo cha afya ya Magugu ambayo ina huduma karibu sawa na hospitali, kitu ambayo pale labda hamna ni x-ray, lakini ultrasound na chumba cha upasuaji na oxygen nini, vitu vyote vile walizikuta site, na ndio maana waliweza kupata huduma vizuri.
Mheshimiwa, labda swali langu nilitaka kujua kwamba wamepita alfajiri, wanyama wanavuka, ajali yake imesababishwa na kugonga wanyama au ni nini hasa kwa taarifa ulizonazo?
Hapana, mpaka sasa hivi hatujajua chanzo, kwa sababu wote ambao walikuwa kwenye ajali hakuna, kwa hali yao hatuwezi kuanza kuwahoji masuala ya
Na hii helikopta imetoka Nairobi, ni ya watu wa Flying Dog.
ni helikopta ambayo inakujaga hapa, ni ya rescue ambayo mara nyingi inakuwaga base yao iko Nairobi, lakini wanakuaga Arusha, wanakuaga katika mazingira ya hapa jirani. Kwa hiyo bahati nzuri ilikuwa hapa Arusha na iliweza kuandaliwa mara moja ikaenda kuichukua.